Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia TV yako pendwa kabisa kile itwapo leo, kazi yetu ni kuendelea kukuletea vitu vipya, lakini pia interviews mpya na mahojiano pia ambayo yanahusiana na vitu mbalimbali. Na siku ya leo tunajikita katika wilaya yetu ya Tarime, ambayo wilaya hii imejaliwa vitu vingi sana, tukiwa na migodi, lakini pia tukiwa na mipaka yetu, na tutakuwa tukigusa kila engo yoyote. Na leo tunajikita kwenye mgodi wetu wa North Mara, na kabla ya kujikita huko tuko na mgeni wetu ambaye ni mzee wetu mtaalam kabisa wa muda mrefu wa mambo ya haki za kibinadamu. Mimi namfahamu anatokea LHRC, lakini sijajua yeye atajitambulisha vipi. Mzee, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Jina lako watu wangetamani kufahamu, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Boni Mato. Ni mkurugenzi wa shirika la Tuwakomboe Paralegal Organization linalofanya kazi wilaya ya Tarime. Ndio.
Mimi nakufahamu kama mwezeshaji kutoka LHRC. Hii ni sawa?
Hauko sahihi kabisa, maanake kuna vipindi ambavyo naviwezesha kama mwezeshaji, nafanya kazi hiyo kila siku ya Alhamisi kupitia Radio Sachita kudadavua mada mbalimbali za kuelimisha jamii ya.
Sawa, kwa mtazamaji ambaye anatutazama, unaweza kumueleza Paralegal ni nini?
Kwa ujumla tunapozungumzia paralegal ni wasaidizi wa kisheria ambao wanatoa msaada wa kisheria kwa jamii. Kwa hiyo hili shirika lipo kuona lengo lake kuu ni kuona jamii yenye haki na usawa. Ya jamii yenye haki na usawa unatamalaki kwa wananchi wote bila kuangalia wanawake, bila kuangalia jinsi au bila kuangalia hali ya mtu. Tunapozungumzia haki za binadamu ni tunajikita kuwa kila mtu anastahili kuwa na haki alionayo na anazaliwa nayo hiyo haki. Asante sana.
Na hawa wanasheria ambao wanatetea haki za kibinadamu kutoka Paralegal ni wengi, na mnatoaje msaada kwa wananchi?
Mara nyingi tunatoa msaada kwa kuwatembelea huko vijijini na wengine wanakuja ofisini. Kwa hiyo msaidizi wa kisheria yupo kwa ajili ya kutoa msaada kwa jamii, ya kuelimisha jamii haki za binadamu, kuelimisha jamii haki za kisheria, kuelimisha jamii haki za kisheria zinazokiuka haki za binadamu, kuelimisha jamii haki za kiitikeli zinazokiuka haki za kisheria na pia zinakiuka haki za binadamu. Ujue kuwa kuna haki za kiitikeli ambazo zinaweza zikakiuka haki za kisheria na pia zikakiuka haki za binadamu. Lakini pia kuna sheria, haki za kisheria ambazo zinaweza kukiuka haki za binadamu. Kwa hiyo haki za binadamu ni pana sana na ndio mzizi wa haki zote, kwa sababu hizi haki za binadamu unazipata kwa unazaliwa nazo, hazipokonywi, hazigawanyiki, zinashirikiana.
Unazikuta
Unaona hizi haki za binadamu Ya.
na ni bure kwa wanasheria hao. Okay. Sawa, tuingie kwenye mada yetu ya leo ambayo tunaangazia mada ya mgodi wa Barrick North Mara dhidi ya haki za binadamu. Hiyo ndio mada yetu ambayo tutajikita kwa ukubwa zaidi, lakini pia umeongea kuhusu ufasaha mkubwa sana kwenye kongamano hili kuhusu mgodi wa Barrick North Mara. Sasa sisi tunaomba kupata ufafanuzi kidogo tu kuhusiana na mambo yafuatayo. Moja kabisa, tufahamu baadhi ya washiriki walikuwa wanauona mgodi wa Barrick North Mara kama wakiukwaji wa haki za binadamu kama ulivyogusishia hapo, na wanaua wananchi kwa risasi na kutolipa fidia ya ardhi ambazo ni za wananchi wale wa Nyamongo. Sasa wewe kama mtu ambaye unahusika na haki za binadamu, hili swala unalizungumzia vipi?
Ya mtizamo wa baadhi ya watu wanauona hivyo kuwa Barrick labda ni wakiukwaji wa haki za binadamu, lakini nataka nizungumze kabisa haki za binadamu. Nimesema haki ya kwanza ya muhimu kabisa ni haki ya kuishi. Na wananchi humo kwenye walikuwa wanaona kuwa Barrick inafanya nini, inaua watu. Sasa kama inaua watu inavunja haki za nini, za kuishi. Haki ya kuishi ambayo ni haki ya binadamu. Lakini niseme tu Barrick Gold Mine ni watu ambao wanajali haki za binadamu. Frankly speaking, sio Barrick ile ya zamani ya miaka ya nyuma ya wakati migodi inaanza. Hii Barrick ya sasa hivi imejitengeneza upya. Inajali misingi ya haki za binadamu. Haijaua watu kwa misingi kwamba wamevamia. Barrick Gold Mine walinzi wake wote pale mgodini hawana silaha. Wote hawana silaha na wanafanya kazi kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia haki za binadamu. Sasa watu wanavyoona kuwa Barrick inaua watu, sio Barrick.
Kama ni risasi, wanaotumia risasi ni polisi. Ni polisi polisi wa jeshi la polisi ya Tanzania walioajiriwa kwa kodi, wanalipwa kwa kodi zetu. Lakini pia polisi hawawezi kuua mtu hivi tu akaenda mtaani kuua mtu. Hawa ni intruder. Tunaposema intruder ni wale watu wanaenda kuvamia nini? Mgodi. Sasa polisi wanafanya nini? Wanawazuia. Wanapowazuia, nataka niwaambie tabia yenu ninyi watu wa Mara, ni ule ujasiri wenu, unaona ni intruder anamfuata polisi kumwataki. Sasa polisi lazima ajilinde. Ile silaha ni ya nini? Unapokuwa na bunduki maana yake nini? Iitumie kukulinda wewe. Ndio sababu anaitumia anaua watu, lakini sio mgodi wa Barrick unaua watu. Hilo nataka nikuambie kabisa, hakuna kitu kama hicho kuwa Barrick inaua wananchi wa mgodi wa eneo la Nyamongo. Na umezungumzia habari ya fidia. Kwa mujibu wa sheria, ardhi yote ya Tanzania iko chini ya rais. Na kama Barrick wanataka ardhi kupanua eneo lao, ni lazima waiombe serikali. Wanapoomba serikali, serikali inawakubalia, wanakuja kufanya tathmini. Anayekuja kufanya tathmini ni serikali, ni watathmini wa serikali, mavao ndio wanakuja kufanya tathmini. Varua wanakuja kuthaminisha ile thamani ya ardhi ina nini, ina vitu vya kudumu au haina vitu vya kudumu. Kama kuna vitu vya kudumu, iwe ni makaburi, iwe ni miti, iwe ni nini, inafanywa tathmini. Sasa kazi ya Barrick ni nini? Kazi ya Barrick ni kulipa fidia kulingana na tathmini iliyofanywa na mtathmini wa serikali. Kwa hiyo Barrick haihusiki kulipa nini, haihusiki kufanya tathmini. Anayefanya tathmini ni serikali, ni mavarua walioajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio wanafanya tathmini. Wakishamaliza ile tathmini wanaipelekea nini? Wanaipelekea Barrick.
Turudi kwenye kipengele kile ambacho umesema mgodi wa Barrick hauui wananchi wa Tanzania, bali ni jeshi la polisi la Watanzania ndio linafanya hivyo. Sasa wai baada ya kutokea mauaji, baadhi ya mauaji, mgodi unahusika kwa ajili ya kuweza kulipa marehemu. Hii waga inatokana na nini?
Sio kwamba mgodi unalipa watu kutoka Ngoja nikwambie, zamani haya mambo yalikuwa yanafanyika, watu walikuwa wanafanya uvamizi wakitaka kulipwa fidia.
Huwa unafanya nini sasa?
Hiyo nataka nikwambie. Lakini miaka ya karibuni hapa, ngoja nirudi nyuma. Zamani ulikuwa unaona mtu akiuawa Nyamongo analetwa wapi? Mochwari hapa. Akishaletwa mochwari unaona maandamano, azikwe, afanye nini, watu wanakuwa ni mikiki mikiki, vurugu nyingi sana. Lakini tangu hii Barrick ingie mpya, hakuna mikiki mikiki ya watu kuandamana kuwa fulani ameuawa. Barrick wanafanya nini? Ni ustaarabu ule wanaompa mtu kifuta jasho kama ameumia.
Lakini Bonimato, kuna wananchi wengi pale wameuawa. Kwa hiyo wale wameuawa na nani?
Wameuawa na nani? Mgodi haujaua mtu.
Ni nani aliyewaua?
Kama mgodi umeua watu, mgodi una haki ya kushtakiwa. Aliyeua, ulishasikia mgodi, mfanyakazi wa mgodi anaua? Aliyeua nimekuambia ni polisi, na polisi wanaua kwa kujihami. Sio kwamba ni polisi anatoka tu from nowhere na bunduki yake anaenda kuua watu. Anajihami kulingana na ile intruder. Wale intruder wanakuwa 200, 300 wanavamia. Sasa niambie, ukiona mambo yanayofanyika, ukizubaa unatekwa, kama ni askari anatekwa na uawa. Kwa hiyo lazima askari atumie ile silaha aliyonayo kujihami.
Na hapa tumalize kipengele cha fidia. Wananchi wengi wa Nyamongo wanachukua muda mrefu kupewa fidia zao za ardhi, na hii ni kwa sababu gani? Wewe kama mtetezi lakini pia wa haki za binadamu, watu wanachukuliwa muda sana.
Nazungumza ardhi yote ya nchi ya Tanzania iko chini ya rais, ndio mdhamini.
Tanzania.
Lakini ukikuta ardhi ya kijiji, msimamizi wake ni serikali ya kijiji.
Anayetoa pesa pale ni nani kumfidia yule mwananchi?
Wakishafanya tathmini, kwa kuwa mgodi ndio unataka ile ardhi, mgodi unalipa.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nataka kufahamu pia kama ni hivyo basi, mbona mashirika makubwa kama vile LAID ya Uingereza wamekuwa wakilaumu na kutoa taarifa kuwa mgodi wa Barrick ni wakiukwaji wakubwa wa haki za binadamu? Hii ni kwa nini?
Ni kweli kuna mashirika makubwa, nataka nikwambie kuna mashirika makubwa Lady. Lady imekuwa ikilalamikia.
Huo ni mfano mchache tu.
Yani mfano mchache. Lady ni shirika liko Uingereza. Ni kweli limekuwa likiandika habari nyingi kuhusu Barrick. Lakini ninataka nikwambie ni habari zisizo za uchunguzi.
Ninyi waandishi mna habari za uchunguzi, si ndio? Sasa habari za uchunguzi hazijafanywa na REID. REID inachokifanya, wanaweza kuwa na mawakala wao Dar es Salaam au wakawa na watu wanaohitaji fedha, wanataka habari, wakaambia mabaya ya Nyamongo wakayachukua. Na REID wanachukua matukio ya miaka ya nyuma, sio ya sasa hivi. Nataka nikwambie kabisa, mimi nakaa Tarime. Haya mashirika makubwa lazima yajikite, yanapokuja huku yaone hata uongozi wa serikali ya wilaya tunakuja kufuatilia kitu fulani. Ni jambo la msingi sana, kwa sababu hii watu wanaoshirikiana na REID wanaichafua pia Tanzania. Watu wajue, watu waelewe kuwa ule mgodi wa North Mara serikali imechangia asilimia 16. Hilo watu hawajajua. Kuna ile shirika linaloitwa Twiga. Kwa hiyo serikali imechangia asilimia 16. Ina hisa asilimia 16. Kwa hiyo unapo kuandika habari zisizo za uchunguzi, huna uhakika. Nataka nikwambie kuwa unaiharibu taswira ya Tanzania, licha ya kuiharibu taswira ya mgodi, kuharibia kwenye soko la dhahabu. Unataka nikwambie kama kuna tuma za mauaji, athari yake kwenye soko la dhahabu, kuna watu wamewekeza fedha zao wanaacha kununua. Unaona? Kwa hiyo REID inafanya jambo ambalo halina uhakika nalo.
So wanakiuka,
Wanakiuka, wanashirikiana na watu wachache
ambao hawana uchunguzi.
Waona uchunguzi, wanaweza wakakaa hata hapa Tarime kwa faida yao. Wale REID nikwambie, ni REID ni ya mtu na mke wake. Nataka nikwambie. Sasa wale wanachukua hizo taarifa wanazishughulikia, wanakuja kukutumia wewe kama wewe. Wale REID wanapokuja huku, labda nikupe mfano, wakalipa milioni 1 kufuatilia hiyo kitu, wewe wakaja wakakupa shilingi ngapi? Shilingi 5, uwape taarifa ambazo ni za uongo. Unaona unavyotumika bila kujua. Sasa ili watu hizo wafanye kazi kwa urahisi, ni lazima watu wajikite kwenda Barrick. Mimi huwa naenda Barrick kama kuna hoja imetokea, na bahati nzuri wana mawasiliano na unawapigia simu, unafuatilia, wanakupa ABCD. REID wafanye hivyo, wasije kujificha kwenye kichaka cha karanga, wanaharibu heshima ya Barrick na wanaharibu heshima ya Tanzania. Nataka nikwambie REID habari zao zote si sahihi. Nende nikwambie 100% si sahihi.
Ni kwa nini unawapinga?
Ninawapinga kwa sababu hawana uchunguzi. Mimi nakaa Tarime. Mimi nakaa Tarime. Watu wengine wanaenda Tarime kwa matukio. Mimi ni mkazi wa Tarime. Kwa hiyo naijua Tarime, naijua Barrick, najua vijiji vinavyozunguka mgodi. Watu wanavisoma tu. Mimi nimevitembelea. Mashirika mengi yako hapa, wasikilizaji wengi wako hapa au kwenye kongamano hili hawajafika Tarime, lakini wanapata habari za hearsay ambazo hazina uhakika. Lakini mimi najua vijiji vya Kerende, vitongoji vyake Nyamichere, Matongo, najua kata ya Matongo, ninajua Genkuru, watu hawajui Msege, lakini watu wanaongea tu from nowhere.
Matongo,
Kwa hiyo lazima tuongee. Mtu akifanya jambo zuri tuliseme, akifanya jambo baya tumkosoe.
tuliseme
Unaona, na tunapokosoa ndio tunajenga, lakini hao REID wanafanya jambo ambalo si sahihi kwa mustakabali wa mgodi na kwa mustakabali wa taifa letu.
Wa nchi ya Tanzania. Na pengine pia unaweza kueleza mfano mfumo wa kupokea malalamiko ukoje na unafikika kwa urahisi gani kwa wahusika?
Kwanza ofisi za mahusiano hapa tunaposema mkorome ni mahusiano.
Yeah, kabisa.
Nataka nikwambie mahusiano, ofisi yao iko nje ya mgodi. Iko nje, ofisi zao ziko nje ya mgodi. Na wameweka utaratibu mzuri sana wa kupokea malalamiko. Nataka nikwambie mimi nimekwenda kule, nimeangalia mfumo wao wa kupokea malalamiko. Mtu anapopata lalamiko, wanalipokea lalamiko. Hatua ya kwanza ni kupokea lalamiko. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na kuna vijana wazuri sana pale mahusiano, vijana wazuri.
Mahusiano.
Meneja wake ni kijana mzuri kabisa. Walioko chini yake ni vijana wachapakazi na weledi waaminifu. Nataka nikwambie unapokea lalamiko. Kitu cha kwanza, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, lalamiko lako linachujwa. Linachujwa.
Hiyo ni hatua ya pili.
Hatua ya pili. Sasa kama ni lalamiko la nje au la ndani, hiyo nikwambie, kama ni lalamiko la nje, basi hilo haliwahusu.
Kama ni la ndani,
Kama ni la ndani, wanaanza mchakato, wanaenda hatua ya tatu, wanarekodi lile lalamiko. Kila lalamiko linalopeleka pale, kama ni la ndani, wanalirekodi. Hatua ya nne, wanaainisha ngazi ya vipaumbele vya lalamiko, kipaumbele cha lalamiko. Hiyo ndio hatua ya nne. Hatua ya tano ni kutoa taarifa kwa kamati inayoshughulikia nini lalamiko. Wameunda kamati, na hii kamati Sio wafanyakazi wa mgodi, sio watu wa mahusiano, ni watu wa nje, ni watu wa nje wakiwemo viongozi wengine wa serikali. Nikwambie ndio wanasikiliza hilo lalamiko. Sasa hilo lalamiko wakishalisikiliza, wanafanya uchunguzi wa lalamiko. Alafu mwisho kabisa hatua ya 8 ni kutoa ufumbuzi wa kutatua lalamiko. Kuna pande mbili. Kama lalamiko limekubaliwa, linaishia hapo hapo. Linaishia hapo. Kama lina uhaki ndani yake, unalipwa haki zako kulingana na lalamiko lako lilivyokuwa. Kama hujaridhika na hilo lalamiko, kuna nafasi, unafikia nini? Unakata rufaa. Kukata rufaa kwenye uongozi wa mgodi. Unakata rufaa kwenye uongozi wa mgodi, unapeleka lalamiko lako, uongozi wa mgodi unakaa. Usiporidhika, wao wanafikia hapo mwisho, wanakuambia sasa una haki ya kwenda wapi?
Mahakamani.
Mahakamani. Unaona. Kwa hiyo wale ofisi ya mahusiano wana utaratibu mzuri wa kufanya nini? Wa kupokea malalamiko. Changamoto ambayo mimi nimeiona pale, unajua mtu huwezi kujitangaza. Mtu unatangazwa. Sijui kama unanielewa. Changamoto ambayo mimi napenda waelewe mgodi, wasijitangaze kuwa sisi tunafanya hivi na hivi na hivi, watangazwe na watu fulani. Yaani mashirika ya haya loko ya watangaze, ambia hizi taratibu zao ziko hivi na hivi, waende mashirika yaende vijijini yakaseme kama kuna lalamiko ni hivi, ni hatua hii na hii na hii na hii. Kama hawatekelezi sasa, hapo ndio mahali pazuri pa kuwakamata. Mara nyingi wanasema wanaweka taarifa zao kwenye mabango. Hakuna Mtanzania wengi hawasomi. Hiyo nataka nikwambie Watanzania, kama unataka chukua hela weka kwenye kitabu.
Hapo ndio watasoma.
Utaikuta hiyo hela.
Kweli?
Nakwambia Watanzania hawana tabia ya kusoma. Yaani Watanzania ni bra nyingi. Mabango yanaweza kuwekwa na kweli yamewekwa kule. Mimi naenda Nyamongo yamewekwa mabango namna ya malalamiko. Lakini wananchi unapoenda unakwambia hatujui, Ikoje, ikoje.
Hatujajua.
Kwa hiyo mimi ndio naweza kushauri mgodi watumie local NGO kuweka kufanya nini? Kuwatangaza, sio wao wajitangaze.
Sawa, sawa. Lakini pia ni kwa nini wananchi wanalalamika kuhusu CSR? Unadhani mgodi unahusika kwa lawama hizo?
CSR inatolewa na mgodi. Hapa kuna watu watatu. Kuna mgodi, kuna serikali, kuna wananchi. Ninachokuambia wanakoswa uelewa. Wananchi wetu wanakoswa uelewa, elimu. Unalalamikia mgodi kwa kosa lipi? Kama mgodi hautoi CSR, unavunja sheria. Ukivunja sheria, serikali inafanya nini? Inashtaki. Unajua mgodi ni mtu, kwa mujibu wa sheria ni mtu, shirika ni mtu, linaweza kushtakiwa. Lakini CSR inatolewa. Mgodi unatoa CSR kwa wakati. Mgodi tuondoe sasa. Imetoa CSR kwa wakati. Inaenda kwa nani? Kwa serikali. Serikali inapokea zile fedha. Ziende kwa nani? Kwa wananchi. Sasa problem iliyopo sasa ni wananchi kutokujua uthamani, yani hawanufaiki na zile CSR. Kwa nini? Nataka nikwambie kuna wananchi unakuta viongozi wanakuambia tumejenga shule, tumejenga hospitali kutumia CSR. Kwani ukijenga shule kwa mtu ambaye hana mtoto inamgusa?
Hapana. Hapana.
Haimgusi eh?
Haimgusi kwa sababu hana mtoto.
Hana mtoto. Barabara, ukasema tumejenga barabara.
Itamgusa mtu.
How?
Kwa sababu anatumia kuitembelea.
Mtu wa Nyamongo hawezi kumwambia kutembelea barabara akakuelewa.
Kwa ndio maana barabara hazijafanyiwa marekebisho.
Kwambie CSR iguse wananchi hivi mahali ambapo hakuna mgodi. Hakuna mgodi kama kule kwetu. Kwani shule hazijengwi?
Zinajengwa.
Hospitali hamna?
Zipo.
Barabara hazilimu?
Zinalimwa.
Ndio hivyo sasa. Sasa CSR iguse mwananchi. Mimi nilikuwa na shauri na niliwahi kukaa na madiwani wa eneo la mgodi. Wale madiwani wa kata zile tatu vijiji 11 wale. Niliwahi kukaa nao kwenye kikao. Nikamwambia CSR msiseme kuwa zinajenga shule.
Badilikeni, CSR hizi ziguse mwananchi. Kwa mfano hivi wakichukua, kwa mfano CSR ya mwisho hii walitoa ilikuwa ni bilioni 9. Bilioni 9. Je, wakichukua hela wakakata bima kwa kila mwananchi wa eneo lile la vijiji 11, hawatanufaika?
Watanufaika.
Kwa hiyo bima, mtu anaugua, mtoto anaugua nani? Hiyo ndio tatizo. Sasa watu wanakariri kile vile rais, unasikia rais amesema tujenge shule. Hivi rais asiposema hamfanyi kazi, mnakariri tu. Rais amekupa madaraka, amekupa hivi, fanya kama nani, uchanganye na akili zako nini kifanyike. Sio kila mahali madarasa, madarasa, madarasa. Lazima watu wabadilike, Vitu gani vinavyomgusa mwananchi.
Tuangalie vitu vingine.
Kwa hiyo CSR mgodi hauna tatizo na CSR. Tatizo liko kwa serikali na nini na wananchi. Wananchi wapokeaje ambao ni wananchi? Hawajali vipaumbele.
Lakini wananchi haziwafikii.
Haziwafikii kwa sababu gani? Wananchi hawaibui vipaumbele. Vipaumbele vinaibuliwa na halmashauri, inakuja chini. Badala ya wananchi kuibua nini? Vipaumbele. Vipaumbele vyao.
Kwa shida ni halmashauri na madiwani.
Yes.
Viongozi wao.
Viongozi wao.
Ngazi ya chini.
Waliowachagua. Unaona nini? Viongozi, nimegundua viongozi hawaitishi mikutano ya vijiji. Mikutano ya vijiji inataka kila kijiji kinakaa mkutano kila baada ya miezi mitatu, kikao mkutano mkuu wa kijiji unaitishwa, lakini hawaitishi. Na uwasomee mapato na matumizi, umepata kiasi gani? Hawasomi. Hilo ndio tatizo. Nataka nikwambie nini ambacho naweza nikakwambia. Sasa kuna mgogoro. Nataka nikwambie, ukikaa na waridi unukia nini? Waridi, usiogope. Unajua nchi ni yetu sote. Ukiwa mwoga hutaenda mbinguni. Nataka nikwambie.
Kwa hiyo waoga waendi mbinguni.
Ndivyo Biblia yangu inaniambia. Mungu anasema waoga, wazinzi, wafiraji hawataenda mbinguni. Hiyo Biblia imesema kabisa. Sasa nenda tuingie kwenye kipengele cha waoga. Nataka nikwambie, nimekuambia unapokaa na waridi unanukia waridi. Kuna mgogoro sasa hivi. Wale wanaoathirika na vumbi ni watu wa wapi? Ni watu wa Nyamongo. Vile vijiji 11. Wanaoathirika na mtikisiko ni watu wa wapi? Ni watu wa Nyamongo. Sasa hayo sio matatizo ya Barrick. Matatizo Barrick wametoa hela, wao wameshindwa, wanataka 60% iende kwenye kata zingine, 40% ibaki wapi? Kwenye vijiji, kwenye hivi vijiji 11. Mimi kwangu binafsi nasema si sahihi binafsi. Na hapo wananchi wasilaumu mgodi, walaumu serikali yao. Yeah.
Sasa Bwana Mato, kuna vitu vingi sana na tunaelekea ukingoni, maanake mara baada ya hapa tunaweza tukawa na wananchi baadhi pia kuzungumzia masuala ambayo umeyazungumza, je, yako sahihi? Lakini nini ushauri wako sasa kuhusiana na mada hii ya siku ya leo?
Ushauri wangu kwanza, nataka wananchi hasa vijana wa Nyamongo eneo la mgodi wasivamie mgodi, eneo la maelezo yangu, wasivamie mgodi.
Wafanyeje sasa?
Waache intruder.
Maana ajira zipo.
Nitakueleza. Wasivamie mgodi. Kuvamia mgodi, nataka nikwambie, kuvamia mgodi, we mali yako nyumbani kwako, nikaja nikakuvamia, maana yake nini?
Ajira zipo lakini Ni wizi.
Ni wizi, unaiba mali ya mtu. Kwa hiyo Kumevamia.
Unavamia.
Kwa hiyo wananchi wanapoingia kule ni wizi, watashtakiwa, ni criminal trespass.
Lakini ile ni ya nchi yao ile.
Sikiliza, sio ya nchi yao. Ile ni mtu, ni mwekezaji, ni mali yake. Tuondoe dhana ya kusema ni mali yetu.
Basi tugawane kwenye ajira basi.
Nisikilize, ukitaka utanipata. Na hii ni kwa faida ya wananchi wote waelewe. Ile dhana ya kusema ni madini yetu sio yenu. Mlikuwa mnayachimba. Nyamongo ilikuwa hivyo wakati huo kabla mgodi haujaja. Ilikuwa hivyo. Ilikuwa haikuwa hivyo. Kwani madini hayakuwepo? Yalikuwepo, lakini haikuwa hivyo. Sasa nini ninachotaka kuambia? Wale wamewekeza fedha zao nyingi, wananchi wasivamie mgodi. Nataka nikwambie kabisa. Wakivamia mgodi watakufa. Wakivamia mgodi watakamatwa, watashtakiwa. Ni makosa ya jinai. Jinai unafungwa. Hiyo nataka niwaambie la kwanza hilo. La pili, nakuja kwenye hoja yako sasa ya msingi. Serikali itenge eneo la vijana wachimbaji wadogo. Watu wengine walikuwa wanasema wamwagiwe magwangara. Wakimwagiwa yale magwangara watauana Wao kwa wao.
wao kwa wao.
Mimi nataka nikueleze.
Twende kwenye suluhisho.
Sasa ni serikali ifanye nini? Iwatengee eneo. Alafu Barrick iwawezeshe vifaa. Lakini pia hapo natoa angalizo, wasije wakatengea wananchi wa hali ya chini maeneo alafu yakaja yakaodhiwa.
Na watu wenye fedha.
Sasa maeneo yanayotengewa kwa ajili ya kufanya kitu gani?
Uchimbaji mdogo, si unataka uchimbaji mdogo?
Unahisi hilo eneo litawatosha Watanzania wote?
Sio Watanzania, ni watu wazawa wa Nyamongo.
Na hata sisi ni wazawa, kwa mfano watu wa Tarime.
Ni sawa kabisa. Nenda kwa kufuata utaratibu kachimbe. Kwani kuna watu wametoka hapa, wameenda huko wanachimba Bunda huko.
Unahisi serikali inaweza kufanya kitu kama hicho?
Serikali lazima tuishauri serikali. Lazima, kazi kubwa ya serikali ni kuangalia ustawi wa jamii, kustawisha watu wake. Ndio kazi kubwa ya serikali. Nataka nikwambie serikali ina wajibu huo, na ni wajibu wa kikatiba. Ukisoma ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza inataka hivyo, sio inaomba, inataka serikali istawishe nini watu wake. Yaani tatizo la Watanzania mmezoea kuombaomba. Tunaomba. Kuna vitu vingine vya kutaka.
Wewe sio Mtanzania?
Mimi nimeshajikomboa. Mimi nina akili timamu, ninajua haki zangu. Nataka nikwambie, na ndio sababu nafundisha watu wajue haki zao, kudai haki haiji kwenye kisahani cha dhahabu, haki inadaiwa. Unaisikia? Kwa hiyo hilo la serikali. Jambo lingine ambalo nataka nimekwambia, nimesema wananchi wasivamie, serikali iwajibike kwa wananchi. Unaisikia? Mgodi utoe msaada wa kuwasaidia vifaa. Kama serikali itatoa eneo, mgodi utoe vifaa kwa ajili ya kuchimba au kufanya utafiti wapi kuna madini. Sawa.
Wapo wataalamu.
Wape wana wataalamu wale, alafu angalia hapa tu hapa hapa wachimbe hapa. Inakuwa ni jambo zuri. Alafu jambo lingine nilikuwa nimekwambia mgodi, nimekwambia ofisi ya mahusiano nimepata sana. Watu wanasema hawaifahamu. Nimekwambia watumie mashirika kuitangaza, wasijitangaze wenyewe. Waendelee, wananchi waendelee kupewa elimu. Faida ya mgodi ni nini? Faida ya mgodi.
Na hapo nahisi kwamba elimu haijatolewa
kwa wananchi. Wananchi hawajapata elimu ya kutosha. Nataka nikwambie, ndio hiyo mind ulivyo na wewe, kama kwa mfano mtangazaji unavyoniambia, ule mgodi wetu, adhabu yetu. Ile ni mali ya mtu mwingine.
Mtangazaji au mwandishi wa habari yuko kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo ni kama vile ambavyo wananchi wangeniagiza.
Ni sawa kabisa kwa kuwa amekuagiza. Ninachotaka kuambia, tuwafundishe, kuwajengea uwezo. Kwanza kutambua kuwa huu mgodi ni kwa faida ya nani? Sawa bwana?
Tanzania.
Wa Tanzania. Kuna kodi kubwa inalipwa, serikali ya Tanzania inalipa kodi, mgodi unalipa kodi kwa serikali ya Tanzania kubwa, na hizi kodi ndizo tunapata madawa, tunapata nini. Wananchi wajue hivyo. Wanapoharibia mgodi wakakata fence wakafanya nini, wanawarudisha nyuma. Kuna huduma nyingine ambazo mgodi umetoa tu bila kuwa kwenye nini, kwenye utaratibu. Kwa mfano maji, wamejenga tenki la maji pale, wananchi wanapata maji. Maji wanayotumia mgodini ndio wanatumia wananchi. Kwa hiyo lazima uone kuna huduma nyingine ambazo mgodi unatoa bila utaratibu wa kisheria, ila ni kujenga nini, mahusiano na jamii. Kwa hiyo wananchi wakijua hivyo wataupenda mgodi, watakuwa walinzi wa mgodi. Nataka nikwambie kabisa. Lakini tukiendelea na hii tabia ya kuvamia mgodi, hivi wakifunga mgodi ule unafikiri itakuwaje? Nataka nikwambie.
Hayo itakuwa tete sana. Hayo itakuwa mbaya.
Kutakuwepo hayo majumba yanayojenga, kwa mfano dhahabu ikiisha. Unajua lazima tuangalie hiyo dhahabu inaisha.
Lakini inapoisha inaacha nini? Inaacha alama gani kwa nchi yetu ya Tanzania?
Kwa mfano dhahabu ikiisha, Nyamongo kuna nini? Kuna nini? Majumba yanaisha yote yatakuwa magofu. Nataka nikwambie.
Ndio nasema ikiisha inaacha alama gani kwa Watanzania?
Inaacha alama gani?
Ndio.
Dhahabu ikiisha basi ni wanafukia. Inakuwa ni historia.
Alama iliyoacha ni ipi sasa?
Alama iliyoacha ni kujenga mji wa Tarime, ni kujenga majengo, mashule. Nyamongo imejenga shule rafiki yangu, nafikiri sekondari. Ule mgodi. Kuna shule moja imejengwa kule Matongo. Unafikiri ni sekondari au chuo? Jamaa wale wanajitahidi kuboresha elimu. Tatizo tulilo nalo watoto hawaendi shule.
Wanachunga.
Sio kuchunga tu, wanaenda kwenye intruder. Kwa nini? Baba yake alifanikiwa akiwa kwenye intruder. Unaona tunatengeneza kizazi. Baba naye anasisitiza mtoto aende kwa kuwa baba yake alifanikiwa alipokuwa kwenye intruder, na mtoto naye anataka kufuata nyayo za baba. Mwambie hicho kizazi kimepita, ni lazima watu wabadilike, waende shule. Haya mashule yanayojengwa haya yawasaidie. Na kitu kingine, kama wanataka wajengee nani chuo cha VETA.
Nasikia kuna kina mpango wa kujenga huko.
Wakijengewa chuo cha VETA, watu wengi watapata ujuzi.
Kujiajiri.
Ukishapata ujuzi utajiajiri. Unaona nini? Huwezi kujiajiri bila ujuzi.
Sawa, Bwana Mato, mimi nikushukuru sana. Uko na maneno mengi sana ambayo tungezungumza, lakini nafikiri msikilizaji na mtazamaji tutapatana katika kipindi kingine. Baada ya kuingia mtaani, sisi tutamletea majibu mengine Boni Mato, na mpaka mgodini tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa ajili ya kufuatilia hili swala vizuri zaidi. Lakini leo mada ambayo tulikuwa nayo ni mgodi wa Barrick North Mara dhidi ya haki za binadamu. Maana yake upo kwa binadamu na una haki zipi? Mimi nikushukuru sana. Mimi naitwa King Davi. Nyuma ya kamera tulikuwa na mtaalamu mwenyewe anaitwa Makanya Ernest. Asanteni.